Zege.
The moment unapata taarifa kwamba kati ya nyinyi wawili itabidi aanze Killy kwanza kwenda, wewe utasubiri.
Yeah.
Natamani kujua reaction yako ilikuwaje, lakini pia mbali na hayo yote, mimi najua nyinyi ni wana, mna stori zenu ambazo mlikuwa mnazipiga huko na mipango yenu pia.
Yeah. Uh-huh.
Mipango yenu ilikuwaje? Ulikuwa unatamani nani aanze ama pengine muanze wote ama ni aje?
No, ilikuwa tuwezi kuanza wote kwa sababu sisi ni solo artist, ijapokuwa tulisainiwa wakati mmoja na tulitoka sehemu tukiwa wote.
Yeah. Yeah.
Sisi tupo kwenye Konde Gang, lakini kila msanii anajitegemea na kazi zake.
To that.
Yeah. Lakini katika uachiwaji wa kazi, bosi alikaa na sisi wote chini akasema atatangulia mtu fulani, lakini mimi sikuweka labda kinyongo au kitu chochote kwa sababu mimi naamini tu siku itafika na imefika.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kubwa.
Nataka nijue ni kitu gani kilifanya Cheed asiachie album kama kazi yake ya kwanza baada ya kutoka chini ya Konde Music Worldwide, kwa sababu last time tupiga story na Harmonize kwenye Zege alisema mmefanya albums, yani Cheed, Killy, na sio album, ni
Of course.
Yeah.
albums,
Albums.
Yeah.
like kuna album zaidi ya mbili unasoma, na akasema the way ambavyo nyewe mtakuwa introduced itakuwa ni tofauti kidogo, sio single, itakuwa ni kwa mwendo wa album, ila tumeanza na Wandia.
Sure. Yeah.
Album vipi?
Album ipo na sio album tu, album zipo kwa sababu tulifanya album lakini pia kukawa kuna mwendelezo wa kazi zingine. Ukiondoa swala hilo, tumeanza na mfumo wa kuachia kazi moja, lakini sidhani kama album itachelewa sana.
Yeah.
Tulianza hivi kwa sababu unajua mimi siwezi kuwa nimekaa benchi labda miaka miwili au mwaka mmoja na nusu au mwaka mmoja alafu pap nikawapa watu album, umenielewa?
Yeah. Yeah. True that. True that.
Lakini nikafikiria kwanza niwarudishe mashabiki zangu kwa namna moja ama nyingine, lakini album haitachelewa. Yeah.
Yeah.
So inawezekana Wandia ni kati ya joints ambazo zinatokea kwenye album.
Yeah, sure.
Okay. Mimi nataka nijue Harmonize anakuchukuliaje? Apart from kuwa ni msanii wa Konde Music, wewe unahisi Harmonize anakuchukuliaje?
Harmonize anachukulia kama mdogo wake, kama kaka yake, mshikaji wake wa karibu sana.
Yeah.
Harmonize ana utani sana. Anaweza kukutania ukalia.
Kweli? Nani amewahi kulia kati ya Ibra na Kanchi?
Walai tena. Amna aliyewahi. Sema Harmonize ana utani sana, mcheshi sana, mtu smart pia, mpambanaji, mtu mwenye ana imani sana pia.
Yeah. Okay.
Yeah.
Anaweza akawa ni teacher, akawa ni mwalimu kweli?
Sure, ni kweli kabisa.
Okay. Niambie kitu kuhusu hiyo karma ya ualimu kwa Harmonize.
Wakati ananisign aliwahi kusikiza baadhi ya kazi zangu nyingi, lakini akaniambia tukitaka ku penetrate kwenye uandishi zaidi, anajua kabisa Cheed anaweza kuandika, unaona, lakini kuna mifumo, kuna namna ya kufanya, umeona.
Yeah.
Lakini ile namna nilivyojaribu nikagundua kuna kitu, yani nikagundua kweli kwamba Harmonize hapa amenifunza, na sio tu hilo, umenielewa. Mimi naweza nikawa na melody kali, lakini Harmonize kama umefuatilia mwanzo wake wa mziki mpaka leo hii utagundua yeye ni teacher, kwa sababu anaweza kuimba kwa melody. Harmonize ana melody tamu sana, umenielewa. Alafu pia mnapofanya kazi yeye anachukua muda wake kukuelekeza, hapa fanya hivi, kifanya hivi, umenielewa. Na vile naweza kufanya basi nikifanya nasema yeah.
Vile unaweza kufanya, so ukifanya.
Yeah, naua kabisa.
I like that man.
Yeah.
Nataka nijue unaangalia nini, unachukua nini, unajifunza nini kwenye mafanikio ya Harmonize kwenye maisha yake ya kawaida pamoja na music, kwa sababu kama hujui, unajua una vi element fulani vinafanana na Harmonize kwenye historia yenu ya upambanaji.
Sure.
Okay, nitakukumbusha kitu kimoja. Harmonize alikuwa WCB akatoka akaenda kwenye lebo yake. Wewe ulikuwa Kings, umetoka umeenda kwenye lebo nyingine, au sio? Harmonize pia unajua amewahi kushiriki BSS.
Yeah, sure.
Afu akaambia hebu. Unajua wewe umewahi kushiriki BSS au kutolewa hata vizuri kama ambavyo Harmonize pia unanisoma.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kuna vitu fulani kama mnavyo in common.
Yeah.
Again, wewe ni msanii na yeye ni msanii, so kuna vitu vingi sana ambavyo vinaunganisha hapo katikati.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama mtu ambaye una wish kuwa pale labda alipo, nini kinakufundisha zaidi na unapata nini kwenye mafanikio yake?
Kitu kikubwa ambacho najifunza kutoka kwenye mafanikio ya Harmonize, Harmonize ana spirit ya kufanya kazi.
Yeah.
Ukiangalia hili swala kiundani kabisa, hata maandiko ndivyo yanavyosema, ukifanya kazi ndio utakula.
Yeah.
To that.
Unaona?
Kwa kuna spirit, kuna vitu vingi sana nimejifunza. Nimejifunza pia kutengeneza yani mziki, yani kutengeneza nyimbo nyingi, lakini yote nimejifunza kutoka kwake. Nimejifunza pia anapambana sana, anatumia muda mwingi, anatumia nguvu nyingi sana kuwekeza katika utengenezaji wa kazi zake. Hicho ndo kitu pekee ambacho kimenifanya nimejifunza kutoka kwake. Yeah.
Kubwa. Mimi bana nafahamu kwamba maneno yamekuwa mengi sana ambayo amesemwa hapa katikati, and I'm pretty sure na wewe pia ulikuwa unayaona yale ambayo yanasemwa huko mitandaoni, like Cheed kakaa muda mrefu sana and stuff like that. Niambie wewe ulikuwa unachukuliaje yale maneno first, lakini pia reaction yako baada ya yote yale kutokea, alafu sasa hivi chuma umetoa kinaendelea kusumbua.
Unajua unapokaa kimya mara nyingi sana, sio tu mashabiki, hata familia nyumbani wanaweza kuwa wanajiuliza kitu gani kimemsibu mpaka anaweza kukaa kimya kwa muda wote huo.
Yeah. Yeah.
Lakini ukimya wangu ulisababishwa na kuandalia mashabiki zangu chakula cha kudumu, kuandalia mziki wa kudumu, kuandalia vitu ambavyo wanastahili kupata.
Yeah.
Hicho ndo kitu pekee ambacho kilinifanya nimekaa kimya kwa muda wote huo. Yeah.
Na imekuwa nzuri kwa sababu ukimya umekuja kuzaa matunda, sio?
Yes.
And hopefully hayo matunda yataendelea kuja.
Yeah, tena mazuri zaidi.
Ah, yeah.
Yeah.
Na wasana man, so we got Cheed all the way kutoka Konde Music Worldwide, na ni mwana ambaye anafanya vitu vyake very low key kabisa. Ukimfuatilia Cheed bana, unaweza kuona ni mwana fulani hivi, mbona kama sio wasanii wengine.
Yeah.
Unajua wasanii wanafujo.
Yeah, hilo kweli bana. Lakini ukimwona Cheed yeye bana kapoa.
Wasanii wanafujo sana, lakini sio Cheed.
Ana mambo mengi.
I'll tell you this. Unajua hata Killy ni very cool man.
True that, true that.
Semi cool kwenye maisha yake kwa sababu siishi naye, ila kwenye zile actions za wasanii. Unajua wasanii wengi wanafujo Cheed.
Kwa nini?
Hujui ile kama wasanii wanafujo?
Fujo hao.
Yaani fujo tu, yani si unajua niko hapa.
Fujo show off ama
Yaani you know, mimi niko hapa, unajua? You got Cheed ni hii, na vitu kama hivyo.
lakini unajua ukifuatilia vizuri, sio wanamuziki tu wa Tanzania, wasanii wengi duniani ndio wako hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini pia ukienda kiundani kwamba muziki pia ndio unataka zile style.
Yeah.
Ah, unataka fujo sometime.
Yeah. Lakini ndio kuna watu unatukuta muziki upo kwenye damu, hata nifanye nini, lakini unaweza kukuta hivi ndo nilivyo, au sio?
Yeah. Yeah.
Yeah. Lakini muziki ni party sometime ya show off, kuonyesha hivyo vitu yani. So siwezi kusema eti wasanii labda fujo zao namna gani vipi, isipokuwa hiyo ni party mojawapo, na ndio maana anaitwa msanii.
Yeah.
Yeah.
Bado unaendelea kuandikia wasanii wengine nyimbo?
Sasa hivi nimesimama kidogo, niko busy sana katika kuzihangaikia kazi zangu zaidi.
Yeah.
Yeah.
Asa umeacha kabisa.
Sasa hivi nimesimama sana kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa haraka haraka unadhani umeandikia wasanii wangapi nyimbo so far? So Tanzania, hata mataifa mengine nje ya Tanzania toka umeanza kazi yako. Randomly.
Wasanii ambao nimeweza kuwaandikia kazi zao ni wasanii ambao kupata nafasi wengi wao, lakini Nedi hata tuzo yake ambao alishinda Ghana,
Okay. Yeah.
nimeshiriki kwa asilimia kubwa sana, na sio wimbo wake mmoja tu.
Yeah.
Umeona? Yani labda nikae kwa kufikiria sana. Saizi nimekuwa na mambo mengi sana mpaka kiasi ambacho siwezi kukumbuka ni nani na nani, lakini zipo sehemu ambazo nimeshiriki katika kuandikia wasanii.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Man, tuko na Cheed. Cheed kwenye zege bana, sisi tuna mchezo wetu wa namba hapa ndugu yangu. Huu mchezo wa namba tuna namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Sijui umesoma kitu ambacho inabidi ukifanye Cheed, unatakiwa uchague namba 2 kati ya hizi namba 4. Easy, kila namba utakayoichagua ina swali lake.
Okay.
Yeah. Namba 1, 2, 3 na 4.
Kwa hivyo hapo nachagua.
Yeah. 2.
Nimechagua namba 2.
Okay. Yeah.
Bado moja.
Yeah. Aya.
Kachagua 2 na 4.
Na 4. Yeah. Kwani umechagua 2 na 4?
Ah, yeah.
Nimechagua kwa sababu nimeweka namba 4, si ndio?
Yeah.
Akasema nichague 2.
Yeah.
Yeah, imedondokea huko, nimechagua 2 na 4.
Umechagua ya kwanza na mwisho. I mean ya pili na mwisho.
Yeah, na mwisho, yeah.
Au sio?
Yeah.
Easy, easy. Tunaanza na swali la pili kwa sababu ndio ulilolichagua, si ndio eh?
Yeah.
Okay. Hii hapa mchezo wa namba leo tuko na Cheed, amechagua namba 2 na namba 4. Okay, namba 2 hapa rahisi kabisa. Estukisi Zombie au Kimambo?
Mambo on the beat. S2kizzy baby.
Hao ni producers wazuri sana. Yeah.
Naye unamzimikia kabisa ni production yake kiasi kwamba we got this chance. Inabidi leo ufanye ngoma moja hapa, Chris Brown akaweke chorus kati ya S2kizzy na Kimambo.
Hawezi amini wote wanyama.
Najua ndio maana nikaweka hapo. Wewe sasa mbe unasema S2kizzy mnyama, Kimambo mnyama.
Inabidi uende kwa
Huyu.
Kwa hiyo au huwezi kuwachagua wote, unatakiwa kuchagua mmoja, sio?
mmoja.
Yeah.
Kimambo.
Kimambo.
Yeah.
Kwa nini Kimambo?
Ukiniambia kwa nini Kimambo, Kimambo ni mfanisi. Kimambo nimewahi kushuhudia kazi zake, hata nimewahi kukaa karibu yake pia nikiona utendaji wake wa kazi, sio ndio maana nikaweza kusema Kimambo. Yeah.
Hiyo ilikuwa namba 2. Namba 4, easy. Ah man, leo umeamua umekutana na maswali mepesi sana. Unaweza ukadate na mdada ambaye unajua shape yake ameichonga, yani surgery, kaenda kutengeneza shape mkali.
Kudeti na msichana wa namna hiyo. Swala la kudeti na msichana, kwanza nimempenda.
Yani ana shape fulani hivi umelipenda, sema ameenda kulitengeneza.
Ndo sasa inategemea kama nimempenda kwenye nafsi yangu, nitapenda tu chochote atakachokuwa nacho.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Utamkubali yani.
Tamkubali yani.
Yeah.
Tamkubali, lakini endapo nafsi yangu itakuwa imemridhia.
Yeah. Ah, kwa muda huo.
Yeah.
Hata kama angekuwa hana hiyo shape.
Yeah.
Kama nafsi yangu tu, unajua mimi na ile roho ya kizungu yani.
Okay.
Kwa sababu
Tuambie kuhusu roho yako ya kizungu mzee wangu.
mimi hata kama msichana hana shape, kama nimempenda basi najikuta nimempenda.
Yeah.
Ndo niko hivyo.
Yeah.
Sio penda penda, lakini nimekuelezea venye mimi, yeah, sure.
The way ambavyo upo. Au sio?
Yeah.
So hapo ndo Cheed yuko hivyo.
Yeah, kwa hiyo hata huyo mwanamke ambaye ameenda kutengeneza, hata asingetengeneza, angekuwa na pasi tu huku.
Yeah.
Kama nimempenda poa tu ya. Yeah.
Unajua pasi lakini Cheed mzangu.
Alright tena.
Hajakutana naye.
We kaka. Noma. So huo ulikuwa ni mchezo wa namba leo na Cheed katika maswali mepesi kwenye mchezo wa namba mzee wangu yaliyowahi kutokea ni haya hapa. Yeah.
Nashukuru sana kukutana nayo.
Au sio? Last week tulipiga story hapa na Tommy Flavour.
Yeah.
Alisema kati ya watu ambao wanasubiri kabla hujachia wimbo wako wa Ndia. Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanasubiri sana kusikia kazi ya Cheed kwa sababu anaamini kwenye uwezo wake na anatamani dunia ijue uwezo wako.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Alikuwa ni yeye, so alikuwa anasubiri kusikia Wandia. So I don't know baada ya kusikia imekuwaje.
Yeah. Yeah, sure.
Ulikuwa una connection sana na Tommy Flavour?
Sana naweza kusema kwa sababu kwanza kuna kitu kizuri kama mnapokutana wasanii alafu mna hisia kama zinafanana.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Kama ukimwangalia Tommy hata tabia yake na mimi hapa ninavyoona kama nimepoa, pia hata Tommy yupo hivyo.
Yeah, true that. Yeah.
Yeah.
Tommy pia ni mwandishi mzuri sana.
Yeah.
Sana.
Umeona bana eh? Na mimi pia hivyo hivyo tunafanana. So hata mimi pia kazi zake Tommy kabla yani akuingia Kings nilipata kuzisikia, nilimkubali sana sana.
Yeah.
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 Nakumbuka Ommy Dimpoz aliwahi kunichukua na tukaenda studio kwake kwa Tommy.
Yeah. Kwa Tommy? Yeah.
Tangu siku hiyo ndo nikaanza kumkubali. So
Yeah.
Yeah.
nakubali pia kazi zake Tommy.
Yeah.
Yeah.
Sema nikaje kufuatiliaje Gray? Hivi unajua Cheed wewe akatupo kwa Alikiba, wewe Kiba alikuwa anakupendelea sana.
Yeah.
Kwa nini?
Wewe unajua ndio umesafiri sana na Alikiba kipindi mko pale kabla kati ya wasanii wote. Si unajua? Eh? Unajua?
Naelewa.
Mmesafiri sana, ni kwa nini? Mlikuwa mabondi kubwa sana Alikiba.
Kwa nikwambie kitu kimoja yani.
Niambie Cheed.
Alikiba ni mtu ambaye kwanza wasanii wote walikuwaga wakaagi naye karibu yani.
Kwa nini?
Hao wasanii wana mambo yao mengi tu yani.
Yeah.
Sinasema wasanii wana fujo.
Mimi ndo mtu pekee ambaye nilikuwaga nakaa naye karibu sana yani.
Yeah.
Unanielewa eh?
Yeah.
Alafu mimi pia ndo mtu pekee ambaye nilikuwa na muamko wa kupenda sana mziki yani. Unajua nilikuwa na shawishi sana yani,
Yeah.
Okay.
namng'ang'ania twende studio, unajua.
Yeah.
Yeah.
Hali huwezi kumtoa.
Ni ngumu.
Ni kitu kigumu sana. Sasa kuna baadhi ya vitu vilitokea hivyo, inatokea kwenye maisha, lakini sio haimaanishi kwamba labda eti alikuwa anasafiri na mimi, labda ananipendelea sijui ni na nini, labda wengine hawapendelea.
Yeah. Yeah.
Hapana, hiyo inatokea kwenye maisha.
Yeah.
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 Au sio?
Yeah.
Noma. Konde Ibra.
Ibra kwa Marekani sasa hivi mzee wangu.
Ibra ana deserve kwa Marekani.
Kwa nini?
Tusidanganyane kwa sababu Ibra ni msanii, ukiachilia mbali nikisema nimemkuta bado nitakuwa sina mashiko katika
Yeah. Yeah.
Yeah.
maelezo yangu.
Yeah.
Ibra ameenda Marekani kwa sababu amefanya kazi nyingi kwanza.
True that.
Unaona, anaweza akaimbisha Marekani kule.
Yeah.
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 Lakini mimi hapa ni mtu ambaye nilikuwa nimesubiri uachiwaji wa kazi zangu, au sio?
Yeah.
Especially hata Kili ana muda mrefu sana tangu atoke Konde Gang.
Yeah.
So Ibra ana deserve yeye kuwa kule Marekani.
Yeah.
Yeah. Sio kwa ubaya. Hata ukiangalia hata Angela pia ni mtu ambaye ametoa kazi lakini bado still bado anadaiwa na mashabiki. Yani
Yeah.
Yeah.
anatakiwa muda mwingi sana autumie katika kufanya kazi, kuwafikishia vitu vizuri mashabiki sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Au sio? All Gucci my man.
Yeah.
Chichi, au sio?
Brandi kubwa hii.
Yeah, kila kitu fresh, au sio?
Wanyamwezi peke yao akina Jose Mipango.
Big time man to everybody aliyesikiliza Zege kuanzia saa 2 hadi sasa hivi. Na respect na love man kwa Cheed.
Believe that.
Yeah, ilikuwa ni quality time my man.
Yeah.
Sisi tunashukuru kupiga story na wewe leo kwenye Zege.
Shukrani sana.